Jambo tu la style la kuapproach uwajibikaji haliwezi kutugombanisha. Serikali tunapoombwa haki za wafanyakazi, na Mheshimiwa Rais amekuwa mstari wa mbele, tumetaja mambo mengi makubwa aliyotufanyia, lakini mwisho wa siku serikali itadai wajibu. Sasa katikati yetu na miongoni mwetu kuna wengine wapo, mtu mmoja tu anaweza karibu taswira yetu wote. Jana Mheshimiwa Waziri Mkuu mmemsikia, alikuwa anatolea habari ya Mkalama kule halmashauri, ujenzi wa jengo. Wamekuja wale bwana, tofali inahitajika inchi 5, wao kwenye BOQ wametempa inchi 4. Sijui inatakia lesho hii ya simenti wametempa. Inatakiwa nondo milimita 16 wametempa, wameweka nondo milimita dogo. Na zile differences wanazozipata kwenye BOQ ndio wanachukua kama mambo yao ya faida. Jengo limejengwa, liko kila kitu, bati lipo, bati geji 28 wameweka 30. Nondo milimita 16 wameweka 12. Tofali inchi 5 wameweka inchi 4. Kwa hizo variation wanazozipata wanazikusanya. Una jengo lako liko vizuri, kila kitu kipo, lakini kiko substandard, kiko below iliyokuwa stipulated kwenye BOQ. Sasa watu kama hawa muda mwingine wanatia hasira. Ni mtu tu amesomeshwa na kodi ya Watanzania, ni mtu analipwa mshahara, ameajiriwa vizuri kwenye ofisi za umma, lakini ana abuse matumizi ya ofisi ya umma, anafanya mambo yake yasiyofaa. Na mimi nimekutana nayo mengi huko. Unakuta mtu hapa amepewa barabara, mradi mkubwa wa lami, lami ile ina specification yake. Sasa Mtanzania anachotaka kuona ni lami, anaona lami tu ni nyeusi, ni lami, lakini lami hiyo ina metric measures na kila kitu kimewekwa pale. Ana compromise. Layer ilitakiwa iwe layer inchi 10, ameweka inchi 3. Baada ya mwezi mmoja lami inabanduka. Wananchi walijua tumepata lami, wanarudi kwenye crisis kubwa. Hawa watu wapo. Anyway, tutajadiliana na debate namna gani ya kuwawajibisha, lakini sometimes inafika wakati natakiwa tupeleke message kwa umma, lakini sio that much, tutatafuta namna nzuri ya kuicontain. Lakini mimi niwaombe watumishi wote wa umma kufuata maadili ya utumishi wa umma, kufuata maadili ya utumishi wa umma. Leo hii nyewe wenyewe watu wamekuwa very ambitious na maisha. Anaajiriwa leo hii anataka awe na kila kitu ambacho ndugu yangu hapa, mwenyekiti wangu na rais wangu amefanya kazi miaka 20 hana. Yeye siku mbili kijana mnamkabidhi kazi, anataka awe tajiri milionea. Alafu anawaona wote aliowakuta kazini hamna kitu hawa, sio wajanja. Sasa tukiruhusu namna hiyo, tutaenda mahali tutalimaliza taifa letu. Taifa letu lina scarcity, lina resources nyingi zinapatikana, na tunajaribu kuzitumia resources tulizonazo kuweza kufanya miradi ya maendeleo. Mmeona Mheshimiwa Rais amesema katika kipindi hiki angetegemea sana miradi yetu mingi tuendeshe kwa fedha zetu sisi wenyewe, kwa sababu hata kwenye dira yetu hii matokeo tunayotafuta ni taifa lenye haki, taifa lenye kujitegemea, self reliant, tunajitegemea. Maana yake kwenye dira hii tutakapomaliza miaka hii 25 ijayo, tunahitaji tuwe na taifa ambayo ni self reliant, ni taifa ambalo linajitegemea. Sasa mtajitegemeaje zile resources mnazozipata? Mtu mmoja mmoja tu kabisa anaamua kuwakwamisha. Mtu mmoja mnampelekea mradi wa bilioni 4, akili yake muda wote anachekecha bilioni 1 itabakije kwangu. Huyo mtu mmoja tu ana compromise na anaharibu vitu vingi. Miradi ya maji mmeona. Mheshimiwa Aweso anasema tuonyeshe bwawa lilikuwa hapa hapa limehama. Hapa hapa hadi limehama. Usiku tumekuja, kuna huu mji una miujiza. Wapo hao watu kwenye utumishi wa umma. Sasa hawa watu tunaenda tutatafuta staili ya kwenda nao, lakini hatuwezi kuwapa nafasi kwenye utumishi wa umma. Wanatuharibia taswira njema, wanatuharibia malengo yetu, wanatutaka taifa letu tusifike pale tunapotaka. Na Mheshimiwa Rais amejipambanua kwamba anataka atakapomaliza miaka yake hii mitano ifikapo 2030 aache tabasamu kwa Watanzania, awaachie nchi yenye tabasamu na furaha. Na hiyo tabasamu haiendi tu kwa yani ni yote, na sisi tutaachiwa tabasamu kwa maana ya wafanyakazi, na sisi tutaienjoy hiyo tabasamu. Sasa hii nia ya Mheshimiwa Rais anayotaka kutuachia, tunamwachaje mtu mmoja atukatishe? Tunaachiaje mtu mmoja avunje hiyo ndoto? Ndio haya yale jana Mheshimiwa Waziri Mkuu ameyasema, na niwatahadharishe sana watumishi wa umma kujiepusha na vitendo hivi. Na jana imeagizwa Wale ambao wamekuwa wakifanya ubadhirifu kwenye miradi wachukuliwe hatua, na wakishachukuliwa hatua inakuja tena kuwa burden kwenye vyama vya wafanyakazi. Vyama vya wafanyakazi jukumu lingine pia ni kuwatetea, ni wanachama wetu, na ndio jukumu mnalofanya hapa hapa, ni jukumu lenu la msingi, na mimi nakubaliana mlichowatetea wasiwe wanafokewa fokewa na nini na nini, ndio jukumu limepigwa hapa, ni lenu exactly, na baadaye litaama hapa, wakifikishwa mahakamani tena mtahangaika na mawakili, si mtu wenu. Sasa badala ya mapato haya tukahangaike kujenga majengo, ma investment makubwa, hasa tunapoenda kutekeleza dira hii ya 2050, tunaanza kwenda kulipa kufanya litigation issues, tunaanza kulipia makesi mahakamani, kwa sababu mwisho wa siku TAKUKURU itaenda huko itawakuta waliofanya ubadhirifu. Baadaye wakija, jamani, mimi huwa mnanikata 2% yangu, ni wakati wangu mimi hii 2% irudi, niwekeni wakili, tukapambane na serikali. Kwa hiyo hii tunayoifanya ina benefit kwa pande zote, ina faida kwa vyama vyetu vya wafanyakazi, tutakuwa na utilization ya resources in light direction kuliko kwenda kwenye kuresolve matatizo ambayo yamesababishwa na negligence ya mtu na mtu mwenye tamaa na mtu mwenye kutaka mafanikio ya haraka.
Vurugu nyingi za kuingiliana kwenye maeneo ya kazi. Matokeo yake tunaonekana sasa mpaka tunawatoa viongozi wetu kwenye kufanya kazi zenu za msingi, mnashuka chini kuanza kutatua migogoro. Mimi niipongeze sana ofisi ya msajili na ofisi ya katibu mkuu chini yako. Wamefanya kazi kubwa sana, wametuita mara kadhaa, na ninaamini tunakoelekea sasa, kama pataenda tulivyokubaliana, tunakwenda kumaliza hii migogoro na amani inarudi upya kwenye vyama vyetu vya wafanyakazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kwa heshima kubwa kabisa niseme kwa niaba ya hawa wajumbe wangu wa baraza walioko mbele yako, tunakushukuru sana kwa kukubali wito wetu. Kwa sisi tutaendelea kuheshimiana na serikali, tutaheshimu serikali penye kuiambia tunasema, penye ukweli tunasema, maana sisi viongozi wa vyama vya wafanyakazi tumebeba dhamana. Mengine ni magumu kusema, lakini lazima utoke useme wafanyakazi wanahitaji hiki. Lakini tunajadiliana kuona bajeti ya nchi inasema nini.